Katika somo la siku ya leo, kabla ya kuweza kwenda mbali, ningependa kuanza kwa kuuliza swali kwamba hivi ni sifa gani ambazo mtu huwa unaziangalia kwa mtu wako wa karibu ili uweze kumwita ni rafiki yako? Au vile vile kwa upande mwingine, sifa gani ambazo rafiki yako wa kweli huwa anakuwa nazo na kusema kwamba huyu kweli ni rafiki yangu wa kweli? Sasa katika somo la siku ya leo, nataka niweze kufundisha sifa 7 za rafiki ambaye anapenda kweli kuona unafanikiwa. Rafiki yoyote yule wa kweli katika maisha yako huwa anapenda kuona unafanikiwa, kwa sababu anachoamini ni kwamba mafanikio yako ni mafanikio yake na mafanikio yake ni mafanikio yako. Sasa hebu tuende tuone sifa hizi 7 za rafiki ambaye anapenda kweli kuona unafanikiwa. Na rafiki huyu tumesema kwamba ni rafiki ambaye ni ukweli. Kwa hiyo utakuwa na mimi Coach Lazaro Samwel katika somo la siku ya leo, lakini vile vile kama utakuwa ni mgeni katika YouTube channel hii, make sure kwamba una subscribe, lakini vile vile share na watu wengine waweze kukaribia, tujifunze wote kwa pamoja na tuweze kusonga mbele katika maisha yetu. Sifa ya kwanza kabisa ambayo inaweza ni tabia ya rafiki ambaye anapenda kuona unafanikiwa ni wakati wa kula ulichokivuna, atakukumbusha kula kwa kiasi kwa maandalizi ya baadaye. Rafiki wa kweli ambaye anapenda kuona unafanikiwa hata kushawishi ule kile ulichokivuna na ukakimaliza chote. Rafiki wa kweli ni yule ambaye ataacha ule kile ambacho umeweza kukivuna kuweza kujipongeza, lakini sio ule ukimalize chote. Atahakikisha kwamba anakushauri vile vile uweze kuiangalia kesho yako kwa hiki ambacho unacho kwa sasa hivi. Rafiki ambaye sio wa kweli ni huyu ambaye atakukazania wewe ule kile ambacho umekivuna kwa sasa hivi chote, kusudi kesho uweze kuwa sawa na yeye. Sifa ya kwanza rafiki ambaye ni wa kweli, rafiki ambaye anapenda kuona umefanikiwa, ni yule ambaye atapenda ule kwa kiasi kile ambacho umekivuna, lakini vile vile kwa kile ulichokuwa nacho ukonside kesho yako, kwamba ukitumia kile ulichokuwa nacho uzidi kusonga mbele uweze kupata matokeo makubwa zaidi ya kile ambacho matokeo yale ambayo umeyapata kwa sasa hivi. Sasa rafiki ambaye sio kweli anapenda kwamba urudi katika maisha yako kipindi cha nyuma, hapendi kuona wewe unasonga mbele. Hiyo ni sifa rafiki ambaye hapendi kuona wewe unafanikiwa. Rafiki ambaye anapenda kuona unafanikiwa anapenda kuona kwamba kile ambacho umepata kwa sasa hivi au kile ambacho umekivuna sasa hivi vile vile unakitumia kuweza kufanya maandalizi ya baadaye katika maisha yako. Sifa ya pili, rafiki ambaye anapenda mafanikio au anapenda uweze kufanikiwa, msaada wake hautakuwa maneno tu kukuonesha anapenda unachofanya au anapenda kile ambacho umeweza kufanikiwa. Rafiki wa kweli sifa yake mojawapo kubwa ambayo anayo, hafanyi kwa maneno, ni anafanya kwa vitendo. Nisha kusema wakati mmoja katika kitabu cha Nyimbo 170 za Hekima kwamba mtu yoyote yule ambaye anakuambia anakupenda sio udhahiri kwamba anakupenda, lakini yule ambaye atakwambia anakupenda lazima ataonyeshwa kwa matendo. Kwa hiyo hata katika maisha yetu, sifa mojawapo ya rafiki ambaye anapenda kuona unafanikiwa, hata kusupport kwa maneno ili zidi kufanikiwa zaidi, atakusupport vile vile kwa matendo. Maneno hayatoshi, lakini hata kwa matendo, kwa vitu ambavyo unaifanya, atafanya zaidi kusudi uone kwamba unasonga mbele zaidi. Yule ambaye hakupendi siku zote hata ameenda kusupport kwa sababu anaona utampita, kwa sababu ataona kwamba utafika katika level ambayo hajafika, kwa sababu ataona kwamba utapata sifa zaidi ya yeye. Rafiki wa kweli nishakwambia kwamba siku zote anaamini mafanikio yako ni mafanikio yake na mafanikio yake ni mafanikio yako. Kwa kinamna yote ile, hatatumia maneno sana, atakusupport kwa maneno, lakini atakusupport kwa vitendo zaidi katika vitu ambavyo unavifanya. Sifa ya tatu ya rafiki ambaye anapenda kwamba uone umefanikiwa, ukifanya vitu vya ajabu, hata subiri udhurike kwanza ndipo akushauri. Unajua rafiki ambaye sio wa kweli, unapofanya jambo ambalo ni baya, huwa ananyamaza kimya. Anasubiri kwanza upate madhara kile ambacho umekifanya ndipo aweze kushauri. Lakini sifa ya rafiki ambaye ni wa kweli na yule ambaye anapenda mafanikio katika maisha yako, akiona kwamba umefanya kitu ambacho ni cha kukupoteza, hata subiri upate madhara kile ambacho umekifanya, lakini atakimbilia kuweza kurekebisha mapema kusudi hata kama madhara yatajitokeza yasiwe ni makubwa kuweza kuangamiza kabisa. Lakini vile vile kwa upande mwingine katika hili ni kwamba huyu rafiki ambaye anapenda mafanikio katika maisha yako, anapoona kwamba unaenda katika mwelekeo ambao si sahihi, hata kuacha uende upate madhara ya ule mwelekeo, atapenda kusahisha pale pale kusudi usidhurike na kile ambacho utakutana nacho mbele katika huo mwelekeo ambao si sahihi.
Kwa sababu anapenda uone umefanikiwa. Kwa sababu anapenda aone kwamba sifa ambazo utazipokea za mafanikio anaziona kwamba za kwake. Kwa hiyo ni sifa mojawapo ya rafiki ambaye anapenda mafanikio katika maisha yako. Namba 4, huwa yupo mbele kwa wengine kujenga picha nzuri kuhusu wewe. Sifa ya rafiki ambayo sio wa kweli siku zote ni ipi? Huwa anapenda kuchafua katika sehemu ambayo haupo, na huwa anapenda kusifia katika sehemu ambayo upo. Lakini sifa rafiki ambayo ni wa kweli, anapenda uweze kufanikiwa katika maisha yako. Anapenda kuweza kulinda brand yako. Kinamna gani? Anapenda sana sana kuweza kujenga image nzuri kwa wale watu ambao unakuta hata wewe upo pale kwa wakati ule. Atapenda kukusifia kwa yale mazuri ambayo unayo. Anapenda kwamba watu waweze kuweka katika picha ambayo ni sahihi katika jamii yako. Lakini sio kusema kwa mabaya, sio kukudhihaki, sio kusema mapungufu yako. Rafiki ambaye anapenda kuweza kuona kwamba unafanikiwa, hata kuwa na wewe katika nyakati nzuri tu, hata wakati wa shida kwake ni faraja kuwa nawe. Nyakati za shida ni moja kati ya nyakati ambazo ni mbaya kwa kila mmoja. Lakini kuna yule mtu ambaye ana feel proud kuwa naye katika zile nyakati. Na sana sana ni yule rafiki yako wa kweli. Huwa anakuwa na hizi sifa kwamba anapenda kuhakikisha kwamba katika nyakati ngumu ambazo unazipitia, anakuwa ni mmoja kati ya watu ambao atakusaidia kuweza kukumbana na ile hali ambayo unapitia au nyakati ambazo unazipitia. Lakini sifa ya rafiki ambaye hapendi mafanikio katika maisha yako, huwa anakaa pembeni katika nyakati mbovu. Anaacha unadhurika na zile nyakati. Lakini mafanikio, kwenye mafanikio huwa ni wa kwanza kuja kusherehekea na wewe. Na huwa ni wa kwanza kushadidia kula kile ambacho umekivuna. Kitu ambacho ni hatari sana. Kwa hata kuwa katika nyakati nzuri tu, hata wakati wa shida kwake ni faraja kuwa nawe. Kwa hiyo kitu cha msingi sana sana kuweza kukiangalia hiki. Namba 6, huwa hapendi kuona wengine wanakuongelea vibaya. Unajua kuna aina fulani ya marafiki ambao wao wakisikia watu fulani wanakuongelea kwa mabaya, wanakazia kuhusu ule ubaya ambao unaongelewa kuhusu wewe. Kwa sababu anataka kuweza kupoteza. Anataka yeye kuweza kuonekana bora kuliko wewe. Na muda mwingine anataka kuweza kuonekana kwamba yeye ndo chanzo cha mafanikio makubwa katika maisha yako. Mwingine anataka kuonekana kwamba yeye ndo kama mtu ambaye anakuongoza. Sasa rafiki wa kweli, sifa ya rafiki wa kweli ni kwamba ambaye anapenda mafanikio, huwa hapendi kuona wengine wanakuongelea vibaya. Anapoona wengine wanakuongelea vibaya, huwa ni wa kwanza, huwa ni kifua mbele kuweza kufanya wale watu au kukemea wale watu au kuwasahisha wale watu jua zile sifa mbaya ambazo wanakupatia wewe. Na ndio maana namba 4 nilikwambia kwamba huwa yupo mbele kwa wengine kujenga picha nzuri kuhusu wewe. Kwa ina maana huwa hapendi kuona wengine wanakuongelea vibaya. Namba 7, sio mnafiki katika kukusifia mazuri yako. Rafiki wa kweli au yule rafiki ambaye kweli anapenda kuona mafanikio katika maisha yako, sio mnafiki kusema mazuri yako. Hivyo rafiki ambaye sio kweli ni ipi? Huwa ni ngumu sana kuweza kusifia kwa mazuri yako, lakini huwa anakuwa na juhudi ya kusema mapungufu yako au maovu yako ambayo inawezekana umefanya kama binadamu. Kwa sifa mojawapo ya rafiki ambao ni wa kweli, sio mnafiki katika kukusifia mazuri yako. Kuna yule rafiki ambaye anaona kukusifia wewe kama yeye atapungukiwa kitu fulani. Kuna yule rafiki ambaye anaona kukusifia wewe kama yeye atapunguza sifa fulani. Hao ni marafiki ambao ni wa kinafiki. Rafiki wa kweli haoni shida kuweza kutoa sifa za mazuri ambayo unayafanya kwa watu wengine, kwa sababu anakutakia mema, anataka uone kwamba unafanikiwa. Lakini rafiki ambao ni anataka kuweza kushusha chini, hataki kuweza kufanikiwa, atasema kwa mabaya kusudi mambo yako yaweze kushuka chini, kusudi ile picha ambayo watu wanayo kuhusu wewe izidi kushuka uthamani, kitu ambacho ni hatari sana. Kwa siku ya leo nilisema naweza kuandalia somo hili, na naimani kwa vitu ambavyo utakuwa umejifunza hapa, kwa vitu ambavyo utakuwa umejifunza, na vile vile unaweza ukavitumia kuweza kuangalia aina ya watu ambao unao au wamekuzunguka. Je, wana sifa hizi au wana tabia hizi saba za kuitwa marafiki wa kweli ambao wanataka mafanikio katika maisha yako, au ni watu ambao wapo tu wanasubiria kwamba ufanikiwe wale kile ambacho utakivuna? Kwa mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo, lakini kama utakuwa na swali lolote au comment yoyote, usiache kuweza kuiweka chini na mimi nitaisoma kuweza kujibu. Naomba kutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.